Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Asubuhi na mapema nilikuhabarisha taarifa ya jopo la mawakili watano wakiongozwa na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi walifika mapema katika chumba cha mahakama katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakisubiri kuitwa kwa shauri la Dr. Wilbrod Slaa. Lakini miongoni mwa mawakili ambao walifika hapo kwa ajili ya kumsimamia Dr. Slaa ambao walikuwepo kwenye timu hiyo ni wakili Hekima Mwasipu, wakili Peter Madeleka, wakili Mwanaisha Mndeme na wakili Sisti Masawe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kesi hiyo ambayo inamkabili Dr. Slaa imesikilizwa tena siku ya leo na matokeo hayajawa mazuri tena kwa Dr. Slaa, amekosa dhamana, hivyo amerudishwa tena rumande. Tunafahamu tangu amekamatwa Dr. Slaa mara ya kwanza dhamana ikashindikana kupatikana, mara ya pili, lakini pia safari hii pia amekosa dhamana, hivyo amerudishwa tena rumande. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Dr. Slaa mwenye umri wa miaka 76, Januari 17 mwaka 2025 ameonekana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili. Dr. Slaa anakabiliwa na shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X zamani Twitter, akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9 mwaka 2025 chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kesi hiyo ni ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 ambapo amefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Januari 10 mwaka 2025. Katika kikao cha leo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Madeleka wamesikiliza mapingamizi yaliyotolewa kuhusu dhamana ya Dr. Slaa. Wakili Madeleka amesema kuwa pingamizi lao lilikuwa chini ya kifungu cha 131 A sehemu ya kwanza na kifungu cha 131 A sehemu ya 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai, wakidai kesi hiyo imeletwa mahakamani kinyume na sheria kwa kuwa upelelezi haujakamilika. Baada ya kusikiliza hoja kutoka pande zote, hakimu Beda Nyaki amehairisha kesi hiyo hadi tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 ambapo atatoa uamuzi kuhusu pingamizi hilo. Kwa upande wa mashtaka, wakili wa serikali Isa Tawabu ameeleza kuwa kikao hicho kililenga mjadala wa dhamana. Kutokana na mapingamizi hayo, wameiachia mahakama kufanya maamuzi ya mapingamizi hayo. Kesi ya Dr. Slaa inatarajiwa kuendelea tarehe 23 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 huku uamuzi wa pingamizi la utetezi ukisubiriwa kwa hamu na pande zote. Kesi hii imeibua mjadala mkubwa kuhusu matumizi ya sheria ya makosa ya mtandao na taratibu za kuwasilisha kesi mahakamani. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kwa hiki ambacho kimemkuta tena leo Dr. Slaa. Dhamana ya mwanasiasa huyo mkongwe aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa imekwama kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusababisha arudishwe tena gerezani. Lakini kama nilivyokuambia, watu mbalimbali wametoa maoni yao, wengi wakiguswa baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhairisha kesi hiyo mpaka tarehe 23 ya mwezi wa kwanza. Tujaribu hapa kupitia baadhi ya maoni wa Tanzania wanazungumziaje swala hili. Huyu wa kwanza anasema kwamba huyo hawezi kutoka, labda mpaka baada ya uchaguzi wa Chadema wa tarehe 21 ndipo watamwachia, ndipo mtakapojua Mbowe sio mtu mdogo. Lakini pia mwingine anasema kwamba atatoka jembe, Mungu yupo. Lakini pia mwingine anasema kwamba haya mambo kwa karne hii ni aibu, hivi tunaishi dunia ipi? Lakini pia mwingine anasema kwamba mahakama zetu zinahuzi sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba hamna kesi ila ni chuki tu, ila atashinda tu. Una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, lakini kwa habari zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.